Meneja wa TANROADS mkoa wa Shinyanga. Ndugu waandishi wa habari, leo niko hapa kwa ajili ya kuwasilisha mafanikio ya utekelezaji wa sekta ya miundombinu hususan barabara ya miaka mitatu ya Mheshimiwa na mpendwa wetu Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu waandishi wa habari, mkoa wa Shinyanga una jumla ya network za barabara zipatazo 1177.74 ambazo zinatekelezwa kwa huu mkoa wa Shinyanga, lakini pia tuna jumla ya madaraja 309 ambayo yanafanyiwa matengenezo na ukarabati wa kila mara kwa mkoa wetu wa Shinyanga. Nimesema hivi kwa maksudi kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Dokta amekuwa akituletea fedha kila mwaka, na kwa kipindi cha miaka mitatu tumepokea fedha jumla ya shilingi bilioni 47.2 kwa ajili ya kufanya ukarabati wa huu mtandao mzima wa barabara ili upitike kipindi chote cha mwaka, lakini pia kufanya ukarabati wa madaraja yetu makubwa na madogo kama nilivyoyataja kwa idadi yake ili yaweze kupitisha ili yaweze kupitika kwa kipindi chote cha mwaka. Wote tunatambua katika sekta ambazo zinachangia uchumi mkubwa kwa taifa letu ipo pia sekta ya miundombinu hususan barabara. Na barabara zetu zikiwa zinapitika kwa kipindi chote zinarahisisha sana usafirishaji na usafiri, lakini pia zinaongeza ile chain, ule mnyororo wa thamani wa kuvusha mazao kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Ndio maana Mheshimiwa Rais amejipambanua katika kuhakikisha mitandao ya barabara hususani mkoani Shinyanga inatengewa fedha zote za kutosha na ziweze kupitika kipindi chote cha mwaka. Lakini pia ndugu waandishi wa habari, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pia ameendelea kutupa fedha za matengenezo ya dharura. Wote tunafahamu mwanzoni mwa mwaka huu taifa letu lilikumbwa na tatizo la mvua kubwa kupita kiwango tunazoziita El Nino. Mkoa wetu pia ni miongoni mwa mikoa ambayo imeathirika na hizo mvua, hususan barabara yetu inayoanzia Kahama kwenda Solwa. Mwaka mwezi wa kwanza, kuanzia mwezi wa 12 mwaka jana mpaka mwezi wa kwanza, barabara yetu hiyo kwenye eneo lile la Mwakitolyo unavyokaribia Burige, barabara yetu ilikatika kabisa. Na tunashukuru mheshimiwa kwa kweli, baada ya taarifa kumfikia alimtuma waziri wa ujenzi Mheshimiwa Bashungwa kwa ajili ya kuangalia hilo eneo na kufanya tathmini, na mara moja mheshimiwa alituletea fedha kiasi cha shilingi bilioni 1.3 ili tu kuhakikisha kwamba hata yale maeneo ambayo mvua imeathiri yaweze kuendelea kupitika. Hivi ninavyosema, ile barabara imesharudishwa kwa hali yake na wananchi wa kutoka Kahama wanaokuja Solwa mpaka Shinyanga wanapita bila shida yoyote. Kwa kweli tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuwa na huo moyo wa kutupenda wana Shinyanga katika kutoa hata zile fedha ambazo zinahitajika ndani ya kipindi kifupi, amekuwa akizitoa ili kuhakikisha barabara zote zinapitika za mkoa wa Shinyanga. Lakini kama haitoshi, mkoa wa Shinyanga pia tuna vituo vikubwa viwili vya mizani. Wote tunafahamu tusipolinda uzito wa barabara, uzito ambao unaenda kuathiri barabara zetu, basi hizi barabara ambazo mheshimiwa anazitengea fedha nyingi zinaweza zisidumu kwa muda mrefu. Kwa tuna vituo viwili kwa mkoa wa Shinyanga, ambacho kituo cha kwanza cha mzani kipo pale Tinde, lakini cha pili kipo Mwenda Kulima upande wa Kahama. Hivi vituo vinatusaidia sana katika kuhakikisha wasafirishaji na wasafiri wanafata utaratibu wa uzito wa magari uliopangwa. Sababu hizi barabara ni fedha nyingi serikali inatenga. Kwa pia mama anatupa fedha za kila mwaka kuhakikisha hiyo vituo vinafanya kazi vizuri ili tuweze kulinda miundombinu yetu ya barabara ambayo fedha yake ambayo inaenda pale ni kubwa sana. Lakini pia nizungumzie upande wa taa. Sera ya serikali ya awamu ya sita ni kuhakikisha kwamba Maeneo yote ya miji na miji mikubwa yanakuwa na taa za barabarani. Kwa kipindi cha miaka mitatu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametupa fedha kiasi cha shilingi bilioni 1.18 kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba tunaweka taa za barabarani katika maeneo yote makubwa ya mkoa wa Shinyanga. Na mpaka sasa ninavyosema, taa takriban 295 zimeshawekwa kwenye miji ya Tinde, Isaka, Kahama, lakini pia tuna mpango wa kuweka taa pale Solwa na maeneo mengine ambayo Mheshimiwa ametutengea fedha kwa ajili ya kuyatekeleza. Kwa hiyo tunashukuru sana wananchi wa Shinyanga, wanaendelea kufanya kazi zao usiku na mchana, kwa maana wana uwezo wa kufanya biashara mpaka muda wa usiku kwa sababu taa zipo, lakini pia zimeongeza usalama barabarani, kwa maana kipindi cha usiku maeneo hayo ambayo yana msongamano wa watu na trafiki kubwa, taa zipo na shughuli za kiuchumi zinafanyika bila tatizo lolote. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa fedha nyingi kiasi hicho ndani ya kipindi kifupi. Taa 295 ndani ya miaka mitatu ni taa nyingi sana. Na ukiangalia fedha ambazo zimewekeza pale bilioni 1.18 ni fedha nyingi tu kwa mkoa wa Shinyanga. Kwa kweli sisi wana Shinyanga tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na kumpongeza kwa juhudi ambazo anazifanya katika kuhakikisha kwamba mkoa wa Shinyanga unakuwa salama, hususan katika sekta ya miundombinu. Sasa hayo ni machache ambayo nimeyasema kuhusiana na matengenezo ya barabara, matengenezo ya madaraja na taa za barabarani. Lakini pia ipo miradi mikubwa ya kimkakati ambayo inatekelezwa katika mkoa wetu wa Shinyanga. Nikianza, tuna miradi mikubwa minne ambayo inaendelea na mingine imeanza utekelezaji wake. Mradi wa kwanza ambao unatekelezwa katika mkoa wetu wa Shinyanga ni mradi wa Shinyanga Airport, kwa maana kiwanja cha ndege cha Shinyanga ambacho kipo eneo la Badakuli kwa wenyeji, kile kijiji kinaitwa Badakuli. Huo mradi Mheshimiwa Rais baada ya kutambua kwamba anahitaji kuimarisha sekta pia ya mawasiliano ya anga. Nafikiri nyie mtakuwa ni mashahidi. Katika kipindi cha miaka mitatu Mheshimiwa Rais amenunua ndege nyingi sana. Zipo ndege za abiria ambazo amezinunua, lakini zipo ndege za mizigo ambazo zimenunuliwa. Sasa sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais amejipambanua katika kuhakikisha kwamba miundombinu ya viwanja vya ndege vinaendana na uwekezaji wa ndege ambazo zimenunuliwa. Sasa kwa upande wa Shinyanga, kiwanja cha ndege cha Shinyanga kwa maana ya upanuzi na ujenzi wake kimetengewa fedha takriban shilingi bilioni 49. Na hizo bilioni 49 mkandarasi tayari yuko site ambaye anatekeleza huo ujenzi, anaitwa Chiko, ni mkandarasi wa Kichina. Lakini pia kuna mhandisi mshauri ambaye yuko pale karibu kwa ajili ya kuhakikisha ubora wa ujenzi unazingatiwa, lakini kwa kupitia TANROADS anaitwa Simek, naye anatekeleza huo usimamizi kwa jumla ya dola za Kimarekani milioni 2.6 ambazo zinalipwa na serikali ya Tanzania, lakini kupitia wadau wetu ikiwemo Benki ya Biashara ya watu wa Marekani. Kwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutenga fedha nyingi hizo tu kwa ajili ya upanuzi wa kiwanja chetu cha Shinyanga Airport ambacho kinajumuisha kazi kubwa nne. Kazi ya kwanza ni kujenga ile eneo la kurukia ndege, tunaita runway, kwa maana ile barabara ambayo ndege inarukia na kutua. Mheshimiwa Rais amehakikisha kwamba tunakuwa na kiwanja cha ndege cha kisasa kwa kutenga fedha zitakazojenga urefu wa kilomita 2.2 za ile runway. Hiki ni kiwanja kikubwa cha kimataifa. Na kama haitoshi, pia huo mradi wa uwanja wa ndege wa Shinyanga unahusisha ujenzi wa jengo la abiria, yani terminal building la kisasa ambalo litakuwa na uwezo wa kuhudumia takriban abiria 100,000 mpaka 115,000 kwa mwaka. Haya ni mageuzi makubwa sana kufanyika ndani ya hichi kipindi kifupi cha miaka mitatu ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia katika uwanja wa ndege wa Shinyanga pia tunajenga zile barabara za kuingia na kutoka ndege, tunaziita taxiway, zinajengwa pale. Lakini pia tunajenga maegesho ya ndege, tunaita apron. Kwa haya yote yanakamilisha ujumla wa uwanja wa ndege wetu wa Shinyanga kuwa wa kisasa, kwa sababu pia tunaweka control tower kwenye lile jengo, kwa maana ile mnara wa kuongozea ndege.
Lakini na taa za kuongozea ndege usiku. Kwa maana hiyo, uwanja wetu wa ndege wa Shinyanga utakuwa na uwezo wa kuruhusu ndege kutua usiku na mchana. Haya ni mageuzi makubwa sana kwa sisi wana Shinyanga na yatachochea sana uchumi wa mkoa wa Shinyanga, kwa sababu mikoa inayotuzunguka tukianza na mkoa wa Geita na mkoa wa Simiyu, lakini na Shinyanga yenyewe na upande wa Nzega kwa upande wa Tabora, wanategemea sana huu uwanja wa ndege kwa safari na lakini pia tu sio kwa safari, katika kusafirisha mazao ambayo yanapatikana mkoa wa Shinyanga, lakini na malighafi zingine kama madini ambayo tunajua Shinyanga pia ni kitovu cha madini ya dhahabu, lakini pia madini ya almasi. Shinyanga pia ni wakulima wazuri sana wa mpunga, lakini pia tunalima tumbaku, lakini pia tunalima pamba katika wilaya yetu ya Kishapu. Kwa haya yote mazao ambayo yanapatikana kwa mkoa wa Shinyanga, uwanja wa ndege utachochea sana kuongezeka kwa thamani, kwa sababu usafiri wa kuyatoa mazao yetu kupeleka uwanja wa ndege wa Shinyanga na kwenda nchi zingine za jirani na mikoa mingine utakuwa umeimarishwa sana. Lakini pia faida nyingine muhimu ambayo tumeipata kwa uwanja wetu wa Shinyanga kuwepo ni ajira kwa ndugu zetu na Watanzania wenzetu, hususan hii kanda ya mkoa wa Shinyanga. Mpaka sasa ninavyosema, ule mradi umetoa ajira takribani 101, na katika hizo ajira 101, ajira 86 ni za wazawa, lakini ajira 15 ni za wageni. Kwa ukiangalia ni kama zaidi ya asilimia 85 ajira zimetolewa kwa wazawa. Kwa kweli tunampongeza sana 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 mama yetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea huu mradi ambao kwa kweli tunauona kabisa mpaka sasa hivi umeshaleta mageuzi makubwa, lakini hata baada ya kukamilika utaleta chachu kubwa ya kiuchumi kwenye mkoa wa Shinyanga, lakini na nyanda za kanda ya Ziwa. Pia naomba nizungumzie mradi wa pili ambao umetekelezwa kwa mkoa wa Shinyanga mkubwa wa kimkakati. Ni huu mradi wa barabara ya kutoka Mwigumbi kwenda Lamadi, lakini kipande cha Mwigumbi Maswa kilomita 50.3. Huu mradi mpaka ninavyosema sasa hivi umeshakamilika, uko kwenye kipindi cha matazamio, na rais katika juhudi zile zile za kuhakikisha kwamba anaimarisha miundombinu ya mkoa wa Shinyanga alileta fedha bilioni 72.2 katika hicho kipande cha kilomita 50.3 ili kiweze kujengwa, na mpaka sasa ninavyosema ile barabara imekamilika kwa kiwango cha lami, na sasa mawasiliano kati ya mkoa wa Shinyanga kupitia Simiyu lakini kwenda mpaka Musoma yameimarika sana, na hiyo ni barabara fupi sana ukilinganisha na barabara ya kwenda kuzungukia upande wa Mwanza. Kwa hilo tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Rais, na wananchi wa eneo husika wamefaidika sana kwa sababu usafiri wa kutoka eneo moja kwenda lingine umeboreka. Na niseme tu katika pembezoni mwa hiyo barabara kuna huduma nyingi za kijamii, kuna hospitali, lakini kuna mashule ambayo sasa yanafikika kirahisi na huduma zinaweza kufika kirahisi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hilo. Lakini pia tuna mradi wa tatu. Huu mradi ni mradi wa barabara ambayo inaanzia Kagongwa mpaka Nzega, lakini kwa sasa utekelezaji wake umejikita kuanzia Kagongwa mpaka Bukoba ambapo pana kilomita 18. Mheshimiwa Rais kwa juhudi zile zile za kugundua kwamba tunahitaji miundombinu ya barabara iimarike kwa mkoa wa Shinyanga, alitupa kibali cha kufanya usanifu wa hiyo barabara yote ya kutoka Kagongwa mpaka Nzega kilomita karibu 53. Usanifu ulivyokuja umeshakamilika, serikali kupitia wadau wengine ikiwemo shirika la bomba la mafuta la EACOP walijitolea kushirikiana pamoja na serikali katika kukamilisha hicho kipande. Kwa sasa hizo kilomita 18 zinaendelea na zimefikia kama asilimia 85 ya utekelezaji, na mkandarasi nafikiri mpaka kufikia mwezi wa 10 atakuwa ameshakamilisha hizo kilomita 18, lakini pia serikali itaongeza fedha kwa ajili ya kuhakikisha hizo kilomita 18 zinaenda mpaka upande wa Nzega ili mkoa wa Shinyanga kupitia Kahama mpaka Nzega uwe umeshaunganishwa kwa kiwango cha lami. Kwa kweli tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa hili. Lakini pia mkoa wetu wa Shinyanga kuna mradi mkubwa wa kuanzia Kahama mpaka Kakola kule kwenye madini ambao una kilomita jumla 73. Huu mradi ulishasanifiwa kipindi cha nyuma, lakini Mheshimiwa Rais katika kipindi chake cha miaka mitatu kupitia wadau wengine wa maendeleo ikiwemo Barrick Ametenga fedha shilingi milioni 40 dola za Kimarekani kwa ajili ya utekelezaji wa huu mradi. Mpaka sasa hivi ninavyosema, mkandarasi amepatikana na taratibu za kuanza ujenzi zimeanza, na kwa kweli tunampongeza sana na wananchi wa Kahama, lakini pia ule mradi unaunganisha wenzetu wa Geita, ni shortcut ya kwenda Geita, watanemeka sana. Lakini pia ajira zitaongezeka, lakini pia tutafungua mawasiliano ya barabara zetu kutoka upande moja kwenda upande nyingine. Kwa mnaweza mkaona fedha nyingi kiasi hichi ambacho serikali imetenga ndani ya miaka mitatu katika kuhakikisha tu miundombinu ya barabara inakamilika na inatekeleza ili kuongeza chachu ya uchumi wetu especially wa mkoa wa Shinyanga. Lakini pia tuna miradi mikubwa ambayo serikali ina mpango wa kuitekeleza. Hiyo miradi iko kwenye hatua za usanifu, mingine usanifu umekamilika. Naomba nianze na mradi wa kwanza ambao unaanzia, mradi wa barabara unaanzia Kolandoto kwenda mpaka Lalago, kilomita 53. Hii barabara ni barabara kubwa sana ambayo serikali ilitenga fedha kwa ajili ya kufanya usanifu kwa lengo la kuijenga kwa kiwango cha lami. Serikali ya Mama Samia Suluhu ilitupa fedha milioni 500 kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa design kwa maana usanifu, na design imeshakamilika. Hiyo barabara tayari imeshaingizwa kwenye mpango wa kuijenga kwa kiwango cha lami kuanzia hapo Kolandoto mpaka Lalago. Hii barabara ni muhimu sana kwa sababu kwanza inaunganisha mkoa wa Shinyanga lakini pia na wilaya ya Kishapu, ambapo kama nilivyosema pale awali, wilaya ya Kishapu ni maarufu sana kwa kilimo cha pamba, na mkizingatia uwanja wa ndege pale unajengwa, kwa maana pamba itatoka sasa Kishapu itakuja uwanja wa ndege, inaweza ikaenda Ulaya moja kwa moja, na thamani ya pamba yetu itaongezeka maradufu. Lakini hiyo barabara pia inaunganisha mikoa mingine jirani kama upande wa wenzetu wa Simiyu, ambapo pia serikali itaendelea kujipanga kuhakikisha mkoa wa Shinyanga unaunganishwa na Simiyu katika korido nyingi nyingi, sio tu korido mojawapo sio korido ile ya Mwigumbi. Na kama mnavyojua, huu mradi wa Kolandoto kwenda Lalago mpaka Mwangongo, upande wa wenzetu, upande wa mikoa jirani, kwa maana kuanzia Simiyu lakini mpaka kuelekea Singida, mradi pia kule kuna mradi unatekelezwa kwa mpango wa EPC plus F ambao unaunganisha unaunganisha na ile barabara yetu ya Haydom kuja Sibiti lakini kwenda kutokea Singida. Kwa pia serikali kaona kwa upande wa Shinyanga tusiwe nyuma, hii barabara yetu ya Kolandoto Mwangongo iungane ili sasa network ya mikoa yetu ya Singida, Simiyu na Shinyanga iweze kuunganishwa, na kama nilivyosema thamani ya mazao yetu yaweze kuongezeka kwa sababu sasa yataweza kusafirishwa kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Lakini pia tuna barabara nyingine muhimu sana ambayo imeshafanyiwa usanifu wa awali na usanifu wa kina unaendelea. Hii barabara ni barabara ambayo inaanzia Kahama, Nyandekwa kwenda Nyamilangano mpaka kutokea Uyogo. Lakini hii barabara ukifuatilia inapitiliza mpaka upande wa pili wa Kaliua mpaka Mpanda. Lakini kwa upande wa Kahama, hii barabara inaunganisha manispaa ya Kahama na halmashauri ya Ushetu. Kwa ni barabara muhimu sana ambayo tayari serikali imeiona na imeshatenga fedha kwa ajili ya kufanya upembuzi yakinifu ambao umeshakamilika, lakini usanifu wa kina unaendelea. Na kwa ahadi na tunavyomuona spidi ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, ndani ya kipindi kifupi huo mradi pia utaanza kutekelezwa kwa kiwango cha lami. Lakini pia tunayo barabara nyingine muhimu sana kwa mkoa wa Shinyanga. Kama nilivyosema, Mheshimiwa kwa kweli Shinyanga ameipendelea. Tuna hii barabara ambayo inaanzia Old Shinyanga kwenda Solwa lakini mpaka Salawe, kwa maana kuunganisha na upande wa Mwanza. Serikali katika juhudi zile zile za kuhakikisha kwamba inaimarisha miundombinu ya barabara ilishatenga fedha ya usanifu kwa kina na usanifu mpaka ninavyosema umeshakamilika. Sasa hivi tuko kwenye mpango pia wa kuitekeleza kwa kiwango cha lami. Kwa maana hiyo, mkoa wa Shinyanga na manispaa zake zote na halmashauri zote zitakuwa zimeunganishwa kwa barabara kuu ya kiwango cha lami. Kwa mtu ataweza kutoka Old Shinyanga akaenda Shinyanga DC, lakini akaenda mpaka Salawe, akaenda mpaka upande wa Mwanza, afu akarudi kuelekea upande wa Kahama. Kwa haya yote ni miongoni mwa mafanikio makubwa sana ambayo tumeyapata ndani ya kipindi cha miaka mitatu ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan Na katika jitihada zake za kuhakikisha kwamba kwa kweli miundombinu anaitendea haki. Lakini pia kuna kipande kingine cha barabara cha kuanzia pale sasa Solwa kuelekea Kahama. Kile kipande usanifu pia umeshakamilika. Kama nilivyosema, mpango wa Mheshimiwa Rais kupitia waziri wetu wa ujenzi ni kuhakikisha network yote ya barabara zetu kubwa zinaunganishwa kwa kiwango cha lami. Lakini pia tuna barabara nyingine inayotoka Bubiki kuja Old Shinyanga, jumla ya kilomita kama 35. Hii barabara ukiangalia kimkakati ni kama barabara ya bypass kwa mkoa wetu wa Shinyanga au mji wa Shinyanga. Ni barabara ambayo tayari usanifu umeshakamilika na serikali imejipambanua kujenga kwa kiwango cha lami ili mtu anayetoka Mwanza kama anataka kuja Shinyanga asilazimike kupita hii barabara kubwa, anaweza akapita akaingilia pale Bubiki akaja Old Shinyanga akatokea Shinyanga mjini. Na tayari usanifu ushakamilika, serikali iko kwenye mpango sasa wa kwenda kutekeleza kwa kiwango cha lami. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi mnavyoona fedha ambazo amewekeza kwenye mkoa wa Shinyanga, ambazo tu kwenye miradi ya maendeleo ni karibu takriban bilioni 325 kwa hii miaka mitatu, ukiacha ile bilioni 47.2 ya matengenezo ya barabara zetu na madaraja kuhakikisha kwamba yanapitika. Kwa mtaona jinsi serikali inavyoweka fedha nyingi kwenye miundombinu, lakini kuhakikisha kwamba wananchi wa Shinyanga wanapata value for money ya mazao yao, lakini wanaweza kufikika kutoka hatua sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Pia katika haya niliyosema, nipende pia kusema kwamba miundombinu hii ya barabara tunawekeza fedha nyingi sana. Sasa kama tunawekeza fedha nyingi sana, tunahitaji kuilinda kwa hali na mali. Wote ni mashahidi, kama nilivyosema, Mama Samia ameleta hizo fedha kama bilioni 325 na hizo bilioni 47. Lakini tusipozilinda sisi kama wananchi, lakini kama pia wadau wa mkoa wa Shinyanga, hizi fedha hazitoweza kutufaidisha kama zilivyokusudiwa. Kwa nitoe rai sana sana, kwanza kwa wananchi. Nianze na wananchi wa mkoa wa Shinyanga kwamba wahakikishe wanailinda hii miundombinu yetu ya barabara, hususani taa za barabarani, lakini na zile alama za barabarani ambazo tunaziweka kwa ajili ya kuwasaidia waongoza vyombo vya moto, lakini na wale wanaovuka kwa miguu. Kwa naomba sana kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake katika kuhakikisha hizi fedha ambazo mama anatutengea kwa kweli zinafanya kazi iliyokusudiwa na zielekezwe kwenye maeneo husika.